Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Evelda Mtema. Leo nimekutana na watu wangu bwana. Kama wewe ni mpenzi wa Mama Kimbo, nafikiri hizi sura mbili kwako sio ngeni. Hapa kuna Kimbembe, hapa kuna Mama Kimbo mwenyewe, Mama Kimbo OG.
Umeona eh?
Ehe, leo nimekutana nao, lakini sababu pia kukutana nao ni kwamba bwana, nimepata nyepesi nyepesi. Hawa watu wamelamba donge nono. Unajua kuna watu wana mambo fulani afu wanapita chini chini. Sasa nikaona sio vyema, basi niende kuwatafuta, lakini tuzungumzie. Nakumbuka pia Mama Kimbo kafunga ndoa, lakini je, hiyo ndoa ipo au ndoa ya magumashi? Lakini vitu vyote tutaenda kuvizungumza hapa. Mimi naomba nikushukuru. Nyuma kamera niko na Montel, basi tutawaletea mambo vizuri zaidi kutoka hii familia ya wana wa Mama Kimbo. Mama Kimbo, karibu Global TV.
Asante kabisa. Shukran ndugu yangu Imelda.
Ehe.
Nimekumisije?
Kimbembe, vipi?
Safi vipi dada?
Unaendeleaje?
Alhamdulillah inaendelea poa.
Nasikia mmelamba dili au ni mambo ya kiki? Maana siku hizi kila kukicha ni kiki kiki mtandaoni. Vipi, mmelamba kweli dili?
Tumelamba dili kama unavyoona wapo Opeka. Ya sasa hivi wametupa kazi na ndio tunafanya nao.
Nasikia mmepata mkataba ni wa muda mrefu sana.
Ya tunashukuru Mungu ni mkataba muda mrefu kwa sababu naamini siku zote ukifanya kitu kizuri basi hata mazuri mbele yanakuja. Kwa hata wenyewe wameona jinsi gani sasa hivi tulivyokuwa ukubwa wetu unavyozidi kukua, wameona kwa nini tusiwape hawa ambao wanazungumzika sana mtaani, kwa nini tusiwape deal? Kwa hiyo tunashukuru wametuona tunafaa, wametuletea.
Kwa upande wa Mama Kimbo, labda unafikiri ni kwa nini yani kwa sababu kuna mastaa wengi, ni watu wengi ambao wangeweza pia kusimama na wakawa mabalozi wa hizo bidhaa za
Opeka.
hiyo Opeka, lakini kwa nini ni nyinyi? Unafikiri nini ambacho kimewafanya nyinyi mmelamba donge nono? Mimi naweza kusema donge nono.
Yeah. Yeah, mimi nafikiri ni ushawishi. Unajua sasa hivi ukimzungumzia Mama Kimbo, umemzungumzia mtu mkubwa sana. Afu pembeni ukimzungumzia na Kimbembe wangu, yani Mama Kimbo na Kimbembe wake, yani tayari ni brandi moja kubwa sana. Kwa hiyo wanajua kabisa mitaani tukiingia, vipi tunaweza kuwashawishi watu wakafanya kitu kutokana na sisi wawili. Umeelewa? Hata Sabasaba kama ulikuwepo, uliona ule umati ule ulikuwa ukija kutuangalia sisi, mpaka tulilindwa na wanajeshi pale.
Ni kweli.
Yeah, kwa hiyo sasa huyu jamaa akaona hii fursa hii acha niitumie. Huyu jamaa Opeka huyu, achana naye. Hili ni no no, yani wewe tukimaliza hapa wewe nitafute.
Nasikia mpaka ndinga Mama Kimbo. Nimesikia na ndinga mnamiliki na Kimbembe. Nikasema sasa ndugu yangu Kimbembe ndani ya ndinga inakuwaje?
Yani ndinga ziko kwenye maji ndo zinakuja hivi sasa hivi. Lakini ukiniangalia muonekano wangu wa mwanzo na sasa hivi ni sawa.
Kwa kweli mashallah.
Umeona eh?
Naona kabisa kuna vitu vingi vimebadilika. Sitaki
Basi mambo ya nini? Ya Opeka.
kusema vibaya.
Yeah.
La sasa Mama Kimbo, kwanza kabla ya kuenda mbele zaidi, kuna mambo yalituchanganya.
Ndio.
Tukaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii kwamba umefunga ndoa, umefunga ndoa. Na hiyo nafikiri ikawaumiza watu wengi kwenye kichwa. Hiyo ndoa ndoa vipi? Yani watu hawaelewi. Hebu tuelezee, tufafanulie.
Mama Kimbo ndio kaolewa, lakini kaolewa kwenye Mama Kimbo. Aliyeolewa sio Sheha Mataka, aliyeolewa ni Mama Kimbo.
Aha, kwa ina maana ile kumbe ilikuwa ni kuigiza.
Yeah. Yani ndani ya Mama Kimbo kulikuwa kuna ndoa ya Mama Kimbo. Ndio Mama Kimbo ameolewa. Sasa ndio nikaposti zile picha za ndoa ya Mama Kimbo. Basi do balaa. Lakini watu wengi wamenipokea vizuri. Wamenipa hongera sana sana sana. Sababu jambo la ndoa ni jambo la heri.
Kabisa.
Yeah.
Na sasa unajua kuna wengine mpaka mtu mwingine anaweza kumuelewesha kwamba ilikuwa kwenye filamu wala sio, ilikuwa kwenye Mama Kimbo. Ulipata usumbufu gani kwa ule muda?
Yaani huwezi kuamini, nilipata simu nyingi sana za kunipongeza. Yaani simu ilikuwa ni nyingi mpaka ndugu zangu wamekasirika, wamegombana na mimi. Hiyo ndoa gani unaolewa peke yako? Hata sisi ndugu zako hutuambii. Utajua mwenyewe ushavunja udugu wewe. Nikamwambia jamani mimi sijaolewa. Ah, umeolewa bwana, ile ni ndoa kabisa ile. Wewe ushashindikana sasa hivi mpaka unajiozesha mwenyewe. Huna ndugu wewe. Yaani nilipata malawama kwa ndugu, yaani ni makubwa sana. Lakini baada ya kuja kuruka wakanielewa. Sababu
Tena ndoa yenyewe ilikuwa kibenteni.
mwanzo nilikuwa nawaelewesha lakini walikuwa hawanielewi. Wanafikiri ni kweli ile ni ndoa kwa sababu ulikuwa ni uhalisia mkubwa sana. Na sisi kwenye Mama Kimbo mambo yetu ni ya uhalisia. Yaani tukifanya kitu ni kama kweli. Ndio maana ile ndoa ikatrend kwa sababu imeonekana mambo ni ya kweli. Tumepamba, bibi harusi kapambwa, bwana harusi kavaa vizuri. Yaani uhalisia ulikuwa ni 100% uhalisia.
Vyakula, vitu kibao.
Ndio uliofanya mpaka watu wakaamini kama kweli Mama Kimbo kaolewa. Kumbe ile ni ndoa ya Mama Kimbo jamani.
Sio Mama Kimbo OG.
Sio Sheha Mataka, yule ni Mama Kimbo.
Sasa kwa upande wako Kimbembe, maana naona ile kazi ya saluni ya pembeni pale inakufaa.
Yeah.
Hebu niambie kwanza na wewe katika hizo harakati? Unajua kuna mwingine anaweza kaona ile kazi iko pale, ukaenda hata kuomba kazi nyingine akasema huyu kazi yake inamfaa ile ya saluni. Haya mambo ya ombea ombea vipi? Hebu niambie changamoto zipi sasa unakutana nazo kupitia na ile kazi ambayo unaonekana nayo kwa Mama Kimbo, alafu kaenda kutafuta kitu ambacho cha serious, mtu anasema Mama Kimbo huyu Kimbembe ataleta balaa.
Yeah. Ya, changamoto kwanza nashukuru wengi, mwanzo nilikuwa napata changamoto sana. Lakini kwa sasa hivi wengi wameshajua kwamba hii ni kazi. Huyu ni kazi yake ndo anaoifanya hii. Kwa hiyo kwa upande wa changamoto sasa hivi sioni kama kuna changamoto ambayo naweza kusema hii inaniumiza kichwa. Hamna, zote nishazizoea. Mwanzo ndo nilikuwa ugeni naona hii itakuwaje itakuwaje, lakini sasa hivi kila kitu naona kawaida.
Na hapo hapo Kimbembe, kabla ya kuonekana Kimbembe ya kwa Mama Kimbo, maisha yalikuwaje na sasa hivi Kimbembe wa Mama Kimbo utofauti uko vipi?
Ya, namshukuru Mungu, tofauti mkubwa sana. Siku zote wanakuambia yani kwamba ukiwa hauna, yani ukiwa hauna kabisa na ukapata hata 2% basi ujue tayari umeshavuka hatua. Kwa hiyo mimi mwanzo nilikuwa naishi tu yani kawaida maisha yangu. Sometimes unakuwa unakwama hata hela kidogo ya kujikimu huna,
Kweli.
Hata ya kula ina maana.
hata kula unakuwa huna, lakini namshukuru Mungu sasa hivi alhamdulillah najua hata mwezi ujao nakula nini. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru.
Yaani una ratiba mpaka mwezi ujao.
Mpaka mwezi ujao kwamba mpaka mwezi ujao pale nitakula hiki nitakula hiki.
Maana zamani unaunga unakula, sasa hivi mtu sasa sijui siku itakuwaje. Mama Kimbo bwana, najua kuna wengi ambao wanafahamu na kuna wengine hawajui kuhusiana wewe hasa ni mkwe OG wa Barnaba. Watu hawajui hili. Hebu niambie kwanza. Hebu ili wao waweke, kwa sababu unajua kuna wengine hapana, yani wengine wanakuwa hawaelewi, wengine wanaona kama vinaigizwa igizwa ili vipi?
Raya the Boss, wanamjua kama kwa Raya the Boss. Ni mtoto wangu wa kumzaa kabisa. Tena ndio mwanangu wa kwanza na nilimzaa kipindi cha utotoni kabisa yule mtoto. Ya, yani ni mwanangu wa usichanani. Kwa hiyo sasa hivi ni kama rafiki yangu. Ya, Raya ni rafiki yangu, msiri wangu. Naweza kumwambia jambo lolote na yeye anaweza kaniambia jambo lolote. Kwa hiyo yule ni mtoto wangu na ndio yuko sasa hivi na Barnaba. Niseme kama ni mchumba wake, lakini bado haijakuwa official, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo Barnaba ni mkwe wangu. Ya, niseme hivyo.
Mama Kimbo hapo anasema bado hajawa official. Kwa nini? Wakati ni kwanza anaonekana wana muda mrefu, sio zaidi ya miaka 4 5. Kasi kama sio 4 3. Kama sina.
Mimi sijui miaka mingapi wapo, sielewi, lakini mimi najua tu kama yuko na Barnaba, lakini hajakuwa official kwa sababu unajua sisi ni Waislamu.
Ndio.
Ya, Muislamu mwanamume akiwa official kwa mtoto wako anatakiwa aje nyumbani, atoe posa, apange siku ya ndoa, mumuozeshe. Kwa hiyo mimi Raya naweza nikamuita tu yuko na Barnaba, lakini bado hajakuwa official sababu sijapata mkaja wa mama, kilemba cha baba kijaliwa, mahari sijaiona, barua sijaiona. Ya, kwa hiyo sasa naweza nikasema tu ni mtu wake, lakini bado hajakuwa official.
Hajakuwa official.
Ya.
Mimi nafikiri Barnaba atakuwa amesikia. Maana inawezekana Mama Kimbo ulikuwa hujapata muda mzuri kumwambia bwana Barnaba, nataka mahali ya mwanangu, nataka kitenge. Nafikiri kwenye ujumbe huu ameelewa kabisa kwamba sasa Barnaba unapaswa umuoe Raya. Mama
Na siku zote ndoa hailazimishwi, ndoa inapangwa na Mungu. Kwa hiyo kama kweli Barnaba ni riziki yake kumuoa Raya, basi atamuoa.
Sasa.
Na kama sio riziki yake, basi hatomuoa. Lakini kuna harusi inayokuja soon, lakini siwaambii ni ya nani. Kama ni ya Barnaba sijui, kama sio ya Barnaba sijui. Lakini Raya ataolewa soon. Tutacheza harusi Bishosti.
Sasa ngoja. Makimbo anataka kuchanganya. Umesema hujapokea mkaja, hujapokea uchumba, lakini ndoa soon, lakini huna uhakika kama ndoa ya Barnaba au ya nani.
Yaani ndio hivyo, yaani hapo kwenye question mark. Yeah. Lakini kuna harusi inayorindima muda si mrefu inayorindima.
Na upambaji unakuwa
Nitakualika shogangu, wala usijali.
Ukitaka kuijua nani wewe nitafute tu kwa muda wako, mimi nitabrodesa. Mimi si ndo Kimbembe.
Huyo ni Kimbembe, mara Kimbembe aferi, mara si unajua.
Unafeli wapi?
Ili mwenyewe pia sijamwambia. Siwezi simwambie ili.
Nitamtekenya ataniambia na mtajua.
Leo kwenye ndoa ya Mama Kimbo nimempenda Kimbembe. Zile habari ya kuzitambaza alizimeza. Kaba alikuwa nayo Kimbembe.
Mara ulishangaa hivi ameweza kulivumilia vipi?
Na mwenyewe akaniambia kabisa, swahibu wangu makamu kwenye hili nimekustiri.
Sasa unajua Mama Kimbo wengi wanawafahamu sawa, lakini kuna wengine wanapenda sana kuwafuatilia zaidi kwenye mitandao yenu ya kijamii.
Okay.
Makimbo anatumia nani? Kimbembe anatumia. Tuanze kwa Mama Kimbo.
Mimi natumia Mama Kimbo _OG.
Mimi natumia Kimbembe TZ. Kimbembe TZ moja kwa moja.
Nafikiri haya nyinyi mashabiki sasa mnataka kuona mambo yake binafsi, vitu vyake vingine anavyovifanya kila siku.
Mnaenda kwenye peji zao mnavipata. Mkitaka kujua mambo ya ubalozi wao wanaenda wapi, labda uko mkoani mnawataka, mnataka vitu vyao, basi unamwangalia, unaweza kumtumia ujumbe DM na nini, wakavipata, ikawa mambo yanaenda sawa kabisa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.